Karibu sana ewe msikilizaji pia mtazamaji wa Musa Online TV. Tumekuwa bora kuhakikisha jamii inapata vitu stahiki kwa mwaka 2020. This time tuko mwaka 2021. Karibu sana katika kuendelea kufahamishana habari njema za afya. Na leo Musa Online TV tutatazama madhara ambayo yanaweza kupatikana kwa mtu kutokupata choo, lakini pia kwa mtu pia kupata choo kigumu. Ni makubwa sana, na ni yapi hayo? Karibu sana. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid. Ni follow kule Instagram, napatikana kama g_finest92. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe. Kule YouTube tunapatikana kama Musa Online TV, yani MUSSA ONLIEN TV, Musa Online TV. Karibu sana. Binadamu kiafya ni lazima apate chakula, lakini si chakula tu kuingia katika mwili ili mwili ujijenge, bali chakula pia kitoke kama mmeng'enyo. Baada ya mmeng'enyo wa chakula, inabidi chakula kitoke kama taka mwili. Nazungumzia kinyesi. Kuna binadamu ambao hawapati choo, na kutokupata choo au kupata choo kigumu ni madhara. Basi karibu sana, twende sawa. Shida ya kwanza ni bawasili. Hii kitaalamu wanaiita hemorrhoids. Ni kutanuka kwa mishipa ya damu kunatokana na nguvu nyingi unayotumia wakati wa kujisaidia. Hii hupelekea maumivu makali kwenye njia ya haja kubwa. Hiyo ni moja ya madhara makubwa sana endapo hutopata choo. Kama hutopata choo kwa muda mrefu, hupatwa matatizo hayo. Na tatizo la kwanza ni bawasili, kitaalamu wanaita hemorrhoids. Hiyo ni tatizo ambalo linapelekea mishipa kutanuka na kutokana na kutumia nguvu kubwa pale unapopata choo kigumu. Endapo hutopata choo kwa muda mrefu, maana yake choo kitatoka kigumu, na hiyo hupelekea kupata maumivu makali kwenye njia ya haja kubwa. Lakini madhara ya pili ni kupasuka kwa lea ya ndani ya njia ya haja kubwa, wanaita anal fissure. Hii ni kutokana na nguvu nyingi inayotumika wakati wa kujisaidia, hutokea sana kwa watoto wadogo. Lakini madhara ya tatu ni kuchungulia kwa sehemu ya utumbo kwenye njia ya haja kubwa, rectal prolapse. Madhara ambayo pia yanaweza kujitokeza ni kuchungulia kwa sehemu ya utumbo kwenye njia ya haja kubwa, kitaalamu wanaita rectal prolapse. Hii hupelekea utumbo ambao unahusikana na kupitisha kinyesi hicho kutanuka kwenye njia ya haja kubwa. Lakini pia madhara ya mwisho na ya nne ni kwamba magonjwa ya utumbo. Kutokana na kinyesi kukaa kwa muda mrefu bila kutolewa, hupelekea kupata maambukizi ya magonjwa mengi yanayotokana na bakteria na kadhalika. Lakini mojawapo ni kwamba muda mrefu unaokaa pasipo kupata choo hupelekea pia kupata kansa ya utumbo, lakini pia UTI, mkojo kushindwa kutoka vizuri, lakini pia na maumivu ya mgongo. Kwa hiyo usishangae madhara ambayo unayapata leo hii kusikia mgongo unauma, huenda sababu kubwa inayopelekea ni kwamba kutokupata choo au kupata choo kigumu kinachopelekea wewe kutumia nguvu kubwa. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini pia asante sana kwa kutupa nafasi katika kukaribisha mwaka 2021. Tumekuwa vyema 2020 na sasa tupo 2021. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kuendelea kutupa nguvu sisi Musa Online TV ili tuendelee kuleta habari tofauti tofauti. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification.